Habezia. Siagusioni. Siagusioni ma. Toka chifu amekufa bado tuko kwenye majonzi. Ni nini kimetokea? Kuna shida gani? Maana sio kawaida yako kuonekana kwenye kijiji chetu, na ukionekana kunakuwa kuna matatizo. Nielekeze.
Nipo hapa kwa sababu haukuwa na ulazima wa mimi kuwepo hapa, lakini kwa sababu niko hapa ni lazima uyasikilize maneno yangu. Fanya hivi, hakikisha haukubali. Hakikisha haukubali. Hakikisha haukubali. Tatu ina maana kubwa sana. Nami nimekwambia hakikisha haukubali mara tatu. Ukikubali utaelewa maana ya hizi namba, hali ya kuwa tayari uko kwenye tatizo.
Hey, we mwali oyo chewachenda wakutulesha matatizo mwali oyo mwe yehe.
Wanangu, naona leo mapema sana kwenye malango yangu. Karibuni.
Asante mzee Baisa. Kiukweli tumekuja hapa, kuna mambo tunahitaji kuyafahamu kutoka kwako, kwa sababu tunaamini ni mtu ambaye anaweza kutusaidia. Kwanza kabisa tungependa kufahamu, ikatokea mimi na mdogo wangu tunataka kuolewa na mmoja kati ya kaka zetu wawili, nikiwa namaanisha Bantu na Saku. Je, ni lazima mtu ambaye atamuoa mmoja kati yetu kuwa chifu?
Swali zuri sana mwanangu, lakini labda nikwambie kitu kimoja. Uongozi hauko hivyo, wala mila na desturi za kijiji chetu hakipo hivyo, kwa sababu yule ni damu yenu, na endapo akamuoa mmoja kati yenu, maana yake ni kwamba damu imeungana na damu. Kwa hiyo sio kwamba kutakuwa kuna ulazima wa yeye kuwa chifu wa kijiji chetu cha Iduda. Ila tu ingekuwa kati yenu nyie mmoja ameolewa na mwanakijiji yoyote yule ambaye hatokei kwenye familia yenu, basi baada ya kifo cha mzee wenu ilikuwa inatakiwa moja kwa moja atawazwe kuwa chifu wa kijiji cha Iduda.
Iduda.
Labda tu kitakachofanyika hapa ni kufata taratibu na mila za kijiji chetu kumchagua kati yao mmoja kuwa kiongozi au kuwa chifu wa kijiji chetu, ila sio kwa sababu ya ndoa ambazo zitahusiana na nyie. Sijui kama mmenielewa.
Nimekuelewa mzee Baisa.
Hata mimi pia nimekuelewa. Kwani huwa inachukua muda gani mpaka kumpata huyo chifu mpya?
Swali zuri. Najua nyie ni mabinti wa chifu, Na chifu alibahatika kupata mabinti warembo kama nyie, mmoja mweupe kama mamake na mwingine mweusi kama marehemu chifu. Huwa nikiwaona nyie nafurahi sana. Haitachukua muda mrefu sana, lakini kinachofuatwa ni mila na desturi za kijiji chetu. Hatuwezi kukurupuka kumchagua kiongozi, kwa sababu hata we mwenyewe unafahamu fika jinsi babako alivyokuwa ni kipenzi cha wanakijiji wote wa kijiji chetu. Kwa hiyo hata chifu tutakayempata, tunataka tumpate chifu ambaye atakuwa ni kipenzi cha wanakijiji, aweze kufanya mazuri na mazuri na mazuri zaidi. Labda tu naona saizi mmeanza kuwa na nuru, niwape pole na niwakumbushe tu kwamba kifo ni sehemu ya maisha. Naombeni mlipokee hili.
Asante Mzee Baisa, sisi tukushukuru kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unatufariji sana, lakini tunaomba turuhusu tuende, tusio wakaaji sana.
Asanteni sana. Basi mnaweza mkaenda.
Asante.
Kaka Saku, unafikiria nini
Kuhusiana na nini?
kuhusiana na uongozi wa kiongozi kijiji cha Iduda?
Sihitaji na sitaki. Afu Buda, wewe umri wako ni mdogo sana, haupaswi kuanza kuwaza masuala ya uongozi. Unachotakiwa kukiwaza ni ule, ulale, ukuze akili yako na si kuwaza uongozi, kwa sababu umri wako hauruhusu. Alafu uongozi ni mzigo, uongozi ni mzigo Buda.
Kaka, uongozi ni mzigo? Mbona hii kauli ndio naisikia kwako? Mbona baba mkubwa hajawahi sema hivyo kwamba uongozi ni mzigo? Ni kwa nini iwe kwako?
Buda, yeye ni yeye na mimi ni mimi. Sihitaji uongozi.
Kaka Saku huyu, ningekuwa mimi ningekuwa nauita njoo, njoo, njoo uongozi huu hapa, naongoza na kijiji wa Iduda, nakalia kile kiti na vaa ile mavazi ya manyoya manyoya.
Ngovele.
Nonole.
Wazee wenzangu, natumaini kila mtu ameamka salama, na leo tumekusanyika hapa, lengo letu ni moja tu. Nafikiri kila mtu anajua ile kwamba leo hii nitaongoza majadiliano kwa niaba ya mzee Patrick Baisa. Ikumbukwe kwamba baada ya chifu kufariki katika baraza letu hakuna mtu atakayeweza kuongoza kijiji hiki. Kwa hiyo basi itabidi tufanye uteuzi wa kumtafuta mtu ambaye atakayeweza kuongoza kijiji chetu. Toka chifu amefariki, wa kuombeleza wameshaombeleza. Kwa hiyo kijiji chetu hakiwezi kukaa hivi hivi pasipo kumpata kiongozi ambaye ataweza kutuongoza. Au nyinyi mnasemaje?
Wazee wenzangu, mimi naona jambo hili liko sawa. Tufanye uteuzi mapema ili kijiji chetu kibaki kwenye utaratibu mzuri.
Wazo langu, hili jambo tungelipa muda kidogo. Naona mambo hayako sawa kabisa.
Hayapo sawa? Inakuwaje hii? Kama hayapo sawa, mtabibu wetu yupo hapa, anaweza akatuambia kuna shida gani.
Ayanji lugosi uja mambo sagaminza Widuda. Mimi nafikiri hili jambo bado linahitaji wakati na muda, ili mambo yote ndani ya Iduda yaende vile ambavyo mizimu ya Iduda inasema na inazungumuza. Vandu mwimi abalilo mwalioyo.
Sasa kama kumekuwa na mvutano baina yetu, itatubidi tusubiri mpaka wote tutakapoweza kukamilika ili tuliamue kwa pamoja. Nimefunga majadiliano kwa leo mpaka siku nyingine.
Gowiri.
Nonole.
Mke wa mzee Zingana.
Karibu mzee Baisa.
Asante. Nimekuja hapa nilikuwa na shida na mzee Zingana. Sijui nimemkuta.
Hapana, haujamkuta. Na kama kuna maagizo unaweza ukaniachia.
Hamna shida. Nadhani nitazungumza naye mwenyewe. Tutaonana kwa wakati mwingine. Uwe na wakati mwema.
Mzee Baisa, najua maagizo hayo yanamhusu chifu ajaye.
Mimi sijajua, lakini kama atakuwa ni yeye heri, na hata kama atakuwa ni yeye pia heri.
Mzee Baisa, mimi najua ni yeye, na kama atakuwa ni yeye, najua mume wangu ana zawadi yako kubwa, lakini mimi nina zawadi maalum kwa ajili yako, na kama nitafanikisha kupitia hilo.
Hamna shida. Sawa.
Basi sawa mzee Baisa, karibu sana. Sio leo. Kama utafanikisha hivyo basi utakaribia.
Asante sana. Nashukuru sana.
Idoda. Idoda. Idoda.
Sogola imbombo yangu ngaya mali ane. Hapana. Mimi sidhani kama unastahili kunipa heshima kubwa kiasi hicho. Siku zote mwanaume ana nafasi kubwa sana kwa mwanamke. Hivyo basi mimi ndo natakiwa nikuheshimu wewe.
Sawa, naheshimu maamuzi yako, lakini sidhani kama itakuwa ni sahihi. Na pia huu mguu ulikuwa ni kwako, nilikuwa nakuja huko nyumbani kwa sababu kuna jambo nataka tuongee.
Kuhusu nini? Au unataka kuongelea kuhusu mahusiano yetu? Saku, naomba unisikilize kwa makini. Mimi sijaona kitu cha kunitenganisha mimi na wewe. Na kaa ukijua kwamba hatima ya moyo wangu mimi ni wewe hapo. Hivyo basi sidhani kama nitabadilisha maamuzi yangu. Nadhani unanielewa.
Sidhani kama itawezekana hivyo Feniki, kwa sababu mimi sitamani madaraka na sidhani kama Bantu anaweza akakubaliana na hili swala la mimi kukuoa wewe, kwa sababu anajua nikikuoa wewe nitahitaji kushika uongozi, na hilo ni jambo ambalo mimi silihitaji na wala sitaki. Bantu anaamini kwamba mimi nikiwa na wewe nitakuwa nahitaji madaraka, na hicho kitu ambacho mimi sikihitaji. Mimi sitaki uongozi, mimi nakupenda wewe, siko tayari kuwa mbali na wewe, niko tayari kuwa mbali na uchifu.
Saku, mimi kwa sasa sijali anafikiria nini na sijali hata anawaza nini. Mimi ninachojali ni hisia zangu na ni moyo wangu. Unatambua fika kwamba hatima ya moyo wangu mimi ni wewe hapo. Mimi Bantu sio aina yangu, yaani kiufupi simpendi Bantu. Mimi nakupenda ni wewe. Sidhani kama kuna kitu ambacho kitatokea eti kikabadilisha haya. Yaani hiyo haiwezekani. Hata siku zingerudi nyuma, haliwezi kutokea jambo kama hilo.
Sawa, nimekuelewa. Naomba nikupeleke nyumbani.
Gubiri. Wazee wenzangu, tumekusanyikana hapa kwa ajili ya kupata mrejesho wa kikao ambacho mlikifanya. Wote mnafahamu mimi sikuwepo, na ni kwa sababu tu ya changamoto ambazo nilikuwepo nazo. Nilikuwa siko sawa kiafya, tumbo langu lilikuwa linanisumbua sana, na nikaona sina budi kwenda katika kijiji cha Isangati kwa ajili ya kupata zile dawa za toka kipindi kile ambazo waga nikizitumia ni mara moja na kuwa sawa. Na nilipata mrejesho kuhusu kikao chenu. Nasikia mlivutana vutana kidogo ili kuweza kuliweka jambo sawa, lakini ikashindikana. Nafahamu na ninajua kila mmoja alivyoumizwa na kifo cha chifu, lazima kuwe kuna mvutano. Sasa leo hapa tumekutana ili tuweke kila kitu sawa, tumalize kila kitu, maana ni aibu kubwa sana kwa kijiji chetu kama hiki mpaka sasa kuwa kinaongozwa bila kuwa na chifu. Kwa hiyo nitaomba leo tulimalize hili, alafu baada ya hapo kijiji chetu kiwe kina kiongozi, wanakijiji waweze kuongozwa. Sijui kama tunaelewana. Na kama mnavyofahamu, utaratibu ni kwamba baada ya siku 3 itakiwa tumtangaze chifu wa kijiji chetu. Lakini kwa sababu ya mapenzi ya wanakijiji na jinsi ambavyo walikuwa wanampenda chifu wao, ili jambo likashindikana. Tukawaacha watu kwanza angalau maumivu yao yapungue. Hivyo basi, mimi nadhani ni wakati sahihi wa kuweza kuwaambia wanakijiji nani atakuwa kiongozi wao mkuu, nikimaanisha nani atakuwa chifu wa kijiji chetu. Maana hata kijiji jirani kinatushangaa mpaka leo tukiwa hatuna uongozi. Hivyo basi, chifu wa kijiji chetu atakuwa ni Bantu.